Chini ya ofisi ya Rais kufanya kazi ya kuwatumikia wananchi, lakini pia kupata mrejesho kutoka kwa wananchi ya kwamba wanaonaje huduma wanaopewa chini ya wizara unayoiongoza na sisi tukiwa ni wasaidizi wako. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema mengi, na sisi kama mkoa tupo wote na tumehakikisha kwamba kila idara aidha inakuja kwetu moja kwa moja, madam inahudumia watu walio chini ya TAMISEMI na yenyewe uwepo. Kwa tuna watu wa maji, tuna watu wa TANROADS, tuna watu wa TARURA, tuna watu wa TAKUKURU, yoyote yule ambaye ili mradi kazi zote zinafanyika na kwenye mkoa tunahusika na wewe ndio bosi wetu, maana yake wote tuko nao katika level ya mkoa na katika level ya wilaya. Lakini pia kama ambavyo amesema mkuu wa wilaya, sisi tulifanya ziara na moja eneo tulioenda kuweka mkazo na tukaanza ni Ngorongoro, kwamba miradi ya maji isishie tu maji kwa ajili ya wananchi, iende pia kwa ajili ya mifugo. Na kule Ngorongoro tuna mradi wa visima 27 ambao ni pesa tulipata kutoka kwa ndugu zetu, na tayari wameshaanza kuweka takriban ya visima 12 wakati tunaondoka kipindi kile vimeshakamilika, lakini tayari wameshaweka eneo kwa ajili ya mifugo. Na mwezi uliopita nilifanya ziara kwa watu wetu wa maji. Tulikuwa na kikao kizuri sana kati ya wale wa maji mamlaka mjini na vijijini. Tukaweka makubaliano ya kwamba sasa kila mradi wa maji kwa mazingira yetu ya mkoa wetu wa Arusha lazima pia yafikirie kuwahudumia mifugo, kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Waziri, uchumi wao pia umebebwa na mifugo. Na hilo jambo tukakubaliana, na sasa tuko kwenye utafutaji wa mabomba kuhakikisha tunaongeza mtandao wa maji na kuwafikia wananchi. Kwa hiyo ni miongoni mwa jambo ambalo Mheshimiwa DC amelisema, lakini sisi pia tulilipata kwenye ziara zetu na tukakubaliana kubadilisha modo ya kwamba angalau, na nakumbuka hapa Longido wakati siku hiyo tunatoa ile kauli tukiwa na watu wa maji, Profesa Mkumbo aliniambia, yeye akiwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji, waliletaga mradi huku hawakuweka mazingira ya mifugo. Wananchi walienda kuvuruga ule mradi kwa sababu waliona yani ni heri ng'ombe apate maji kuliko mwananchi. Mwananchi atatafuta mbinu, lakini ng'ombe huku kwetu lazima anywe maji. Kwa hiyo kwa uzito huo, na sisi chini ya maelekezo yako tuliona tuweke mkazo kwa kuwasihi watu wetu wa maji tuwe na hizo mikakati ya kuhakikisha kwamba mifugo yetu pia inakuwa, na mifugo pia huku ni sehemu ya siasa. Yaani mifugo isipokuwa vizuri na akapatikana mtu akachomeka neno lolote lile, inawezekana likaleta taharuki kubwa kabisa. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunakuhakikishia tu kama mkoa na timu yote hii ya wasaidizi wako tumejipanga pia kwenda kwenye hatua ya tatu, kwamba si tu mwananchi kupata maji, mifugo yake kupata maji, lakini tunataka tuingie kwenye kilimo cha chakula cha mifugo, na tumesha anza kuia baadhi ya watu wanafanya study, na kuna eneo ambalo tulifikiri linaweza likafaa, na wakati tunakuleta huku nafikiri umeona njiani huku kuna kama nyasi zimekauka kauka, zile zote ni kilimo cha chakula kwa ajili ya mifugo. Sasa wazungu wanafanya sana kwenye mkoa wetu wa Arusha, ndio maana ukuta mifugo yao inazidi kuwa. Sasa tukasema na sisi twende huko ili tutoke kwenye migogoro kati ya hifadhi na wafugaji, wafugaji na wakulima, wafugaji na vitalu vyetu. Sababu mfugaji akiwa na uhakika wa maji, akawa na uhakika wa chakula, basi hana sababu ya kugombana na mtu yoyote kwenye jambo lolote. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwenye sekta hiyo Mheshimiwa Waziri wetu tunayafanyia mpango na tunaendelea nayo, na matumaini yetu ya kwamba tutakuja kuleta ripoti kamili kwako nini tunafanya kutatua changamoto za watu tunaoongoza, kwa sababu ni muhimu pia tusisubiri mpaka yafike kwenu yakawasumbua wakati mlipa jukumu la kufanya kazi kwenye mipaka hii ya mkoa wetu wa Arusha. Baada ya kusema hayo, nimefafanua tu hilo, lakini yako mengi. Shule yetu utaenda kuiona. Hii shule ni ya mkoa. Wana Longido wanaweza katamba ni shule yao, lakini kuhakikishia Mheshimiwa Waziri, hii shule ni ya mkoa na ni mpango mahususi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kuwawezesha watoto wa kike wanaoishi katika mazingira magumu na kushindwa kupata huduma bora ya elimu. Na kwenye mkoa wetu wa Arusha tulipata hiyo bahati ya kupata hizi fedha bilioni 3.
Na tukakubaliana kama mkoa zije Longido. Kwa hiyo Longido wanatuhifadhia tu shule. Lakini shule hii inaweza ikachukua mwanafunzi yoyote kutoka kwenye kona yoyote ya mkoa wa Arusha na akaletwa hapa, kama ambavyo imetokea kwenye baadhi ya mikoa mingine ambako nako pia Mheshimiwa Rais aliweza kuwapelekea hizo fedha. Na ni shule nzuri na kazi kubwa imefanyika. Tulishafika tukaitembelea, changamoto tulizoziona tulitolea maelekezo, lakini tuna imani itaweza kuleta tija kubwa sana na kutupa ufanisi mkubwa wa kuwawezesha watoto wetu wa kike. Na sasa kwa mazingira ya huku Longido huku watoto wa kike watanufaika zaidi kwa sababu ya kukimbia baadhi ya mambo ambayo yanakinzana na misingi ya maadili. Kuna wengine wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya mazingira ya kifamilia, kuna wengine tamaduni zinawazuia, kuna wengine changamoto za mabarabarani kwenye shule ndefu. Sasa ile kwa sababu ina kila kitu pale ndani inaweza ikaokoa na ikawafanya watoto wa Longido na Arusha pia waweze kusoma na kuwa viongozi kama ambavyo ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri, naomba.